Asante, shukran sana. Sema habari za hapo studio, ni mimi Othman Nasoro kutoka Helani, kata ya Chongoleani. Swali, kama mtoto anataka kusoma elimu ya Kiislamu na wazazi hawataki, wanataka asome shule, je, watakuwa wanapata dhambi wale wazazi? Karibu sana shehe.
Kama wana nia ya kwamba hawataki kumsomesha dini kwa kuona kwamba elimu ya shule hii ya mazingira ni nzuri kuliko hii ya dini, atapata dhambi, tena madhambi makubwa sana.
Ndio. Ndio.
Kuna hatari pia akaingia kwenye kufuru, kuona kwamba kumsomesha mtoto Qur'ani ni upuuzi au hadithi ni upuuzi.
Subhanallah. Sahihi.
Unaona, huyu anaweza akaingia kwenye kufuru. Lakini sasa kwa kuwadhania dhana njema wazazi, hasa katika nchi yetu, tuzungumzie uhalisia. Sheria za nchi za kielimu zinamlazimisha mzazi kumpeleka mtoto shule ya mazingira akishafika umri wa kwenda shule, ni lazima, na usipompeleka waletewa summons na mwenyekiti au mtendaji.
Yani lazima hiyo. Ndio.
Ni kosa hilo, unaona, kwa kumnyima mtoto elimu ya mazingira. Kwa hiyo serikali, kwa sababu haina dini, imelazimisha mtoto asome yale mambo ya mazingira ambayo ni ya kidunia.
Ndio.
Sasa kama kuna ulazima huo, wewe ukimpeleka mtoto, hata kama akisema ataka kusoma dini, washindwa.
Kabisa.
Chansi iliyopo au nafasi iliyopo ni kwamba yule mtoto uje kumuingiza masomo ya dini jioni, akitoka kwenye shule hizi mnaita kuyamba, sijui kuyemba, sijui itwaje, si Kayumba, unaona?
Nani Kayumba.
Fursa peke yake kumsomesha dini ni jioni. Sasa pia ikiwa jioni hutaki, hapo lazima upate dhambi.
Mtihani sasa.
Yaani mtoto ataka kusoma dini, wewe umemnyima hiyo asubuhi, umeshapata hoja, walazimishwa na serikali, lakini jioni,
Ndio. Mtihani sasa.
pamoja na kwamba mpango huu umewekwa katika namna ya kutaka kudhalilisha na kudunisha Uislamu, kwa sababu mtoto kama ikiwa mfano masomo ya dini hayapati kwa urahisi, aghlabu watoto wengine wana wazazi ambao wanapenda dini, lakini sasa anaona mtoto karudi nyumbani saa 12 jioni, hoi bin taabani.
Ndio.
Tumepita huku manjiani, wallahi watoto wanatembea kilomita 5 kwenda kufuata shule.
Subhanallah.
Hebu niambie, na mashule siku hizi watoto wamaliza saa 10, saa 11,
Alafu akitoka hapo ende madrasa.
alafu atoke atembee kilomita 3, 4, 5 kwenda nyumbani, halafu atoke hapo ende madrasa. Na hasa vijijini kuna madrasa gani?
Hakuna.
Hakuna.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo twasema yategemea na makusudio ya yule mzazi. Kama ikiwa mzazi amengangari kaona kwamba elimu za dini hazina maana, labda mtoto wake hatupata kazi, atakuwa darueshi tu, faida gani? Puzi. Unaona, hapa kwa hakika atapata madhambi makubwa.
Mtihani.
Kwa hiyo lazima, ndugu wazazi Waislamu, tuangalie njia mbadala ya kuweza kuwanusuru watoto wetu.
Sahihi.
Sisi tangu tumeanzisha taasisi ya vijana, Mungu kajalia tuliona mbali, tukaona njia mbadala ambayo hata serikali inaitambua ni kuanzisha shule za Kiislamu, ambapo mtu anapiga ndege wawili hadi watatu kwa jiwe moja, anasomeshwa dini, kwa maana anasoma Qur'ani, anahifadhishwa Qur'ani, halafu anasomeshwa masomo ya dini ya kumjua Mola wake, mtume wake na dini kwa ujumla, nyakati zile zile ambazo anasoma masomo ya kidunia tunaita sekula au mazingira.
Kabisa. Ndio. Kabisa. Sahihi.
Kwa hiyo mtoto hata anamaliza la saba kapata msingi wa dini yake.
Ndio.
Kweli kuna gharama, kwa sababu bure inaua.
Kabisa. Kabisa.
Chagua wewe mzazi, wataka umpeleke mtoto wako bure awe sifuri kwenye dini, au mpeleke mtoto wako katika shule binafsi ya Kiislamu ili apate dini na dunia yake.
Ndio.
Na alhamdulillah, wala hatujisifu, katika mashule ambayo yana ada nafuu ni mashule ya taasisi Ansar.
Sasa.
Popote yalipo, ukiuliza wewe utakuta mashule hapa. Wewe niambie mfano kama hapa kuna primary ya taasisi ambayo inatoza watoto kwa mwaka mzima shilingi 450,000.
Ndio.
Tena wala hulipi kwa mkupuo, kwa awamu, kuonyesha kwamba malengo yetu hayakuwa biashara.
Kwa awamu pia. Kabisa.
Malengo yetu kuwanusuru vijana wa Kiislamu ambao kwa mfumo huu uliopo hawapati Kuelimika dini.
Kabisa.
Kwa hiyo nafikiri tumemjibu kwa urefu huyu bwana kwa faida ya wasikilizaji kwa ujumla. Wabillahi tawfik.